Kwa hivyo riwaya iliyoko katika kitabu hichi cha Taghliq at-Ta'liq ala Sahihi al-Bukhari inathibitisha wazi kwamba Mtume alisali kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, na zile riwaya zilizopokelewa na wengine inaonekana kwamba sio sahihi, kwa sababu anasema Abu Huraira, sallaitu wara Abi Huraira, anasema huyo Nuaim al-Majmar, nimesali nyuma ya Abu Huraira, qaraa bismillahir rahmanir rahim thumma qaraa bi ummi al-Quran. Baada ya kusoma bismillahir rahmanir rahim akasoma bi ummi al-Quran, yani surat al-Fatiha, hatta balagha wala dhalin qala amin wa qala an-nasu amin, kuonesha kwamba hii ndio iliyokuwa ni sunna sahihi. Sasa hata kama riwaya ile ambayo tunasema kwamba walianza kwa alhamdulillahi rabbil alamin, unaona utaikuta kwamba si sahihi, kwa sababu mpaka leo Qur'ani ina ushahidi wa kutosha kwamba aya ya kwanza katika surat al-Fatiha ni bismillahir rahmanir rahim. Hata kama wewe unakataa kwamba ile ni aya ya kwanza, lakini huioni imeandikwa pale mbele ya sura yenyewe? Kuisoma aya hii kwa nini inakuwa ni matatizo? Je, unaposema bismillahir rahmanir rahim unamkosea adabu nani mpaka uisome kimya kimya au uisome kimoyoni, au kakwambia nani uisome kimoyoni? Hizi riwaya tulizosema kwamba sio mu'tabara, ni riwaya ambazo zimepokelewa na watu ambao hawakukaa na mtume muda mrefu wakamsikia, na ndio maana yake tunasikia kwamba mtu anasema hakumsikia mtume akisema bismillahir rahmanir rahim. Mbona Abu Huraira hapa anasema mwisho wa riwaya hii la ashbahakum salata bi rasulillah, hii walladhi nafsi biyadihi inni la ashbahukum salatan bi rasulillah, mimi naona nimefananisha zaidi kwenu swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah anasema mimi nimeishabihisha swala hii na swala ya mtume, kwa maana ya kwamba swala ya mtume ilikuwa na bismillahir rahmanir rahim, na ndiyo swala ya Ahlul Bait alayhim salam. Katika madhhabi ya Shia na Sharia, usiposoma bismillahir rahmanir rahim jaharatan, swala yako ni batil.